Mungu, nimekuja mbele zako. Nakumbuka Nyako siku ya leo. Nimeona video nyingi sana, especially ya Malisafi, ya Mwiti na vijana wengine wengine hapo wenye wanasema kuma ya Nyako inakaa ya nyanya mzee, na wanasema tena kuma ya Nyako ni nzee na kuma ya Nyako imekaa hii. Mungu, hao hawajui kuma nzee zinakaaje. Hawajai ingia nursing home, kwa sababu mi nimefanya kazi nursing home miaka 7, Mungu, na hizo kuma zinakaa vibaya, na hizo kuma zinakaa vibaya. Mungu wangu, hii kuma ya Nyako compared to hizo kuma za wazee, hii kuma ni intact, ni kuma poa, ni kuma ya blue purplish hivi, na kuma zote zinakuwa hivyo. Sasa sijui kwa nini, sijui kuma zenye huwa wananyonga nazo ama kuma zenye wanafanyaga ama kuma zenye huwa wanamanga zinakaaje, kwa sababu kuma yote inakuwa pinkish purplish hivi. Kuma inakuwa kuma. Kuma, Mungu, ya nursing home inakuwa, zingine zinakuwa very nice, zingine zinakuwa intact, zingine zinakuwa baya kabisa kama mafiriri za nguo. Sasa Mungu, sijui ni wapi waliona kuma mzee, ama kwa sababu kuma haizeekagi. Hata Mungu, mjuru zao huwa zinazeeka, mjuru zao zinazeekaga, skin inajikuja inajikuja hivi inajikuja hivi, kana kuwa kadonye kadonye, hata kakiamka kanaangalia hivi ni kama katoto kakianza kufungua macho hivi. Kuma haizeeki, Mungu, kuma inachakaa lakini haizeeki. Sasa sijui kwa nini wanasema hivyo, lakini mimi nimemuombea sana aweze kusikia roho yake ikiwa safi, kwa sababu sasa amenyonga na amenyonga na Big Daddy. Na mimi Mungu ningekwambia hivi, kama ni mimi Nyako, huyo Big Daddy ningemfunga mpaka mavi. Angefungwa, angeenda jela afungwe mpaka mavi. Akisikia tu hivi anataka kukunya, anaingiwa na huyo na mwenye jela, mwenye watakuwa na yeye kwa hiyo the same cell. Akisikia hiyo hivi anaingizwa, anaingizwa. Ningemfunga mpaka mkundu. Ningefunga mpaka mkundu. Ndio ajue it's bad, it's bad. Hata ukigoogle hizi vitu, nikigoogle mimi hizi vitu kwa nini? Kwa Google naona ni violation kuweka nude za watu kama hawajui, na ni violation kabisa, especially in America. Unaweza fungwa. Hiyo ni felony. Hiyo ni felony, God. Mungu, naomba sana hiyo mjurusi yake isikue kafu tena, isimame hivi kama kinyonga na ifanye macho hivi, ndio ajue kuna Mungu wa ukweli, ndio ajue watu wa mama wenye ameririsha wako na huzuni na wanasikia vibaya hiyo mju. Sasa Mungu msamehe Nyako, na ni vibaya venye amefanyiwa, sio vizuri venye amefanyiwa na huyo jamaa. Amefanya matendo mabaya mabaya mabaya, na ujue hizi nyege, Mungu akuje tu nimpatie Francis. Francis ni mkubwa hivi, ni 9 inches, awe aki na ni ako curved tu hivi, akuje tu nimpatie Francis, kwa sababu sasa hii nyege bwana zinapeleka Nyako mahali pabaya, lakini Mungu msamehe na msaidie sana. Otherwise, God, we love you. We love you, Jesus, and we know that you're going to take care of that girl. You're going to take care of her. And also, God, I remembered something. Usinipatie marafiki kama wa Nyako, Mungu. Hey!
Ngoja niweke tu marafiki wangu, rafiki niko na mmoja tu. Ngoja niweke rafiki yangu karibu. Marafiki kama watano wa sita hivi na sionanagi na wana hatuchekagi na wana hata hatusalimiani, hatushikani skini. Yani ni mtu hatuonani. Ai, sitaki hizo marafiki. Hizo marafiki. Sitaki marafiki za Nyako. Mungu, usiwahi nipatie marafiki kama wa Nyako. Judas Iscariot. Judas Iscariot. Sitaki ama Iscarioti. Ngoja waka Iscarioti mahali kwingine na wapersecute na tubena na wa prosecutor kwa kwingine. Mungu, usiwahi nipatie marafiki kama hawa Nyako. Lakini nakuomba Mungu, tuko pamoja na tunalindwa na wewe na tunaongozwa na wewe. Tulinde na utuweke mahali pema. Mungu nakuomba. Kwa sababu Nyako sio mtu wa kwanza kunyonga. Hata mimi nilikuwa nimenyonga nikatuma matiti yangu kwa another number. Na tumatiti ni tudogo, tudogo tunakaa tu kama machungwa ya darame, machungwa, kaka kale kama machungwa kadogo. So nikatuma uto tumatiti kwa phone nyingine. Akashika tumatiti akaniambia, "Guy, nimeona tumatiti twako. Yaani tunakaa hivi." He, nikastuka sana, nikastuka sana, lakini nikasema, ah, ni matiti tu. Kunyonga watu walinyonga, lakini sasa kunyonga na watu huwaelewi sio vizuri. So Mungu tunaomba tu, manyege ni nyingi sana huku duniani na hatuwezi kaa bila manyege, na kunyonga sio vibaya Mungu. Lakini sasa of course nitampatia Francis wa 9 inches, atakuwa sawa. Mungu msamehe na msaidie sana. Amen.